Mjerumani. Hii siri kaja huyu Ramovic, kwani kaja mapema? Mimi nilikuwa naambia zamani mimi ni Mjerumani, lakini hamtaki kuniamini. Lakini sasa leo mmeweza kuniamini. Nikwambie tu, hii ndo Yanga ambayo wananchi tulikuwa tunaipigia kelele. Hii ndo Yanga ambayo sasa hivi bado hatujajipata. Kwanza tunaomba radhi kwa mashabiki. Ushindi wa bao 3 ni ushindi mwembamba kwa tumetoka kushinda 5, tumetoka kushinda 4, tumeshinda 3. Ni ushindi mwembamba, lakini ni ushindi ambao leo umetoa ishara kwamba tunaenda hatua ya robo finali, kwa sababu laiti tungepata sare hapa, shughuli yetu ingekuwa imeishia hapa. Laiti tungepoteza leo, basi tungekuwa tunasindikiza, lakini leo tumevuvua, tuna pointi 4. Al Hilal yuko nyumbani, anamkaribisha yule Mwarabu. Akishinda, sisi tunaenda kukutana na Al Hilal. Ibenge atuambie kitu, tuna hasira naye. Katupiga goli 2, lazima akalipe goli zake 2. Lakini hilo la kwanza. La pili, umeona performance za Watanzania wenzetu. Clement Mzize. Kwangu mimi mara ya kwanza nilisema ukinipa Rashford na Mzize nitaondoka na Mzize, lakini nafuta kauli. Ukinipa mchezaji yoyote duniani sasa hivi na Mzize nitaondoka na Mzize. Engineer Hersi alikataa bilioni 2.5 kwa Wydad Casablanca kwa ajili ya Clement Mzize. Wengi walikuwa tumwamini kwamba kwa nini imekuwaje, bora tupate hizo hela tukasajili. Je, unapata bilioni 2.5 unaenda kumsajili nani? Clement Mzize, timu pekee ambayo inaweza kumsajili angalau ni Real Madrid. Watupe bilioni 100, watupe Mbappe, watupe Vini, watupe na Rodrigo kama kifungashio. Kidogo tunaweza tukapa Mzize. Mzize amekuwa na consistency nzuri. Angalia namna magoli anayoyafunga. Katoka kwa funga Dodoma Jiji kwa kuchopu, katoka kwa game ya mwisho na KMC pale, katoka kwa afunga, lakini kaja kwenye mechi ya kimataifa. Angalia namna magoli ambayo ameweza kuyafunga. Ni top professional player, talented. Kwangu mimi the best striker in the world right now. Clement Mzize anaondoka kushoto, anaangalia space. Mdube kasogea pembeni, kaacha space. Kwa sisi wacheza game PS tunasema ile unaminya R2 na box, una vin, tunafanya tuna kevu, kaiweka pale. Angalia goli la pili, Mzize ni namna ambayo yes, ogopa matapeli, Mzize auze. Kwa hiyo kwangu mimi Mwalimu Ramovic nampa credit kubwa. Yanga hii imekuwa Yanga ambayo sasa timu yoyote ije, hali ya kujiamini, winning spirit, mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Sasa tuna mechi ya kufuzu, mechi ambayo na USM Alger na mechi ya mwisho itakuwa tarehe 19. Tunaenda na Ibenge ni away. Alafu ile mechi ya mwisho sasa.
Tania.
Yes, ile mechi ya mwisho sasa. Si alitufunga goli 2. Si alitufunga goli 2. Sasa tunamlipa 2 zake, alafu tunaanza upya. Hiki ambacho kakipata Mazembe. Kuna muda mimi nilikuwa naangalia Mazembe mchezaji mmoja mmoja. Kuna muda mchezaji wanaulizana, "Wao saa ngapi? Tumeshachoka." Yaani jamaa wana goli 3, lakini muda wote wanakuja kwetu. Muda wote wanakuja kwetu. Hii Yanga wachezaji wao wana nini? Ukimwangalia pale kuna kocha Mjerumani, kocha mwenye roho mbaya. Unajua Wajerumani walivyokuwa na roho mbaya? Ukisoma historia kwenye vita Majimaji wanakuambia ukikutana na Mjerumani weka bunduki, sema Majimaji bora ujiue kuliko kukamatwa na Mjerumani. Kwenye World Cup Brazil alipigwa goli 7 nyumbani kwake. Hiyo ndo Mjerumani. Kwa hiyo hii spirit ya Kijerumani tunaitaka na tunaitamani. Niwaombe TFF, kukaa miezi yote kutokuiangalia Yanga ni dhambi kwetu sisi. Tunaomba mechi hata ya hisani, timu za Dar es Salaam zijikusanye, timu zote ambazo zinatoka Dar es Salaam zijikusanye, tucheze nao. Aidha tuwafate Bunju, tuwafate Chamazi, tuwafate pale KMC, tuangalau hizi goli 3-3, goli 4-4 ziendelee.
Unaambiaje mashabiki wenzio wa Yanga kutokana na ushindi wa leo? Tunaona mwitikio wa mashabiki leo haukuwa mzuri. Kwako unawapa ujumbe gani wale ambao wanajiita Yanga alafu hawajaja uwanja wa Mkapa?
Of course ni kitu kibaya. Kama una mashaka na Yanga, wewe utakuwa soma na Yanga mwenzetu. Hii ndo Yanga sasa imesharudi. Tunapata ushindi. Kwa nini ukae nyumbani? Njoo uitazame Yanga yako. Umeona leo tumeshinda goli la kwanza, tumeshinda goli la pili. Tulikuwa tunapiga makelele, gusa achia twende kwao. Mchezaji akisikia inampa ari ya kwenda kutafuta magoli mengi. Kwa hiyo kwa mechi ambazo zinakuja, tunaomba na Yanga wote waje uwanjani. Usipoiangalia Yanga klabu bingwa unamwangalia nani Tanzania? Hebu niambie unamwangalia nani? Sisi ni timu kubwa, lakini leo nilitoa rai kwenye interview iliyopita, mashabiki wa Yanga tusifanye vurugu kwa sababu huu ni mwaka ambao unaenda kwenye uchaguzi. Kama leo tungewapiga hawa TP Mazembe kama walivyotufanyia kule Kongo, ingeleta tasnia mbaya sana katika serikali yetu. Na ukiangalia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele Umeona namna ambavyo tumeenda South Africa alitusupport, namna ambavyo tumeenda katika fainali alitupa ndege, lakini leo wana Yanga wameonyesha ujasiri, wameonyesha upendo, wameonyesha furaha kwamba TP Mazembe atafungwa uwanjani. Hatuwezi kumfunga kwa ngumi, hatuwezi kumuibia, hatuwezi kumfanyia lolote. Na umeona tumewaskoti leo, tumewashangilia, wamemaliza, wanapanda mabasi yao warudi Kongo. Naamini wataleta ujumbe mzuri na watapeleka ujumbe mzuri. Hii ndo Yanga ya kihistoria, hii ndo Yanga ambayo imehusika kuleta historia za nchi tofauti tofauti. Tunaendelea kuipambania. Niwaambie wana Yanga, ndo tumeanza. Yaani kama ni fuso limekatika break afu liko kwenye kilima, na anayefuata Al Hilal atapeleka salamu.
Asante Movic. Kaka, habari yako?
Salama kiongozi.
Magoli 3, pointi 3. Mmejiweka nafasi nzuri baada ya kukusanya pointi 4.
Yes, kilichobaki sasa ni kumwangalia Mdumani anafanya nini usiku wa leo ili tuangalie kundi inakaaje, kwa sababu sisi hesabu zetu kwanza ni kukusanya pointi zilizobaki za kila mchezo. Alafu hao mengine tutaangalia baadaye. Umeona leo timu yetu tulivyocheza inaonyesha mbele kunatokea nini. Yanga Africa zinacheza vizuri sasa hivi, unajisikia raha hata kuiangalia. Kila muda alipo kwenye goli la mpinzani, eneo la midfield unaona limekaa vizuri sasa. Shape la ulinzi kidogo dakika za mwanzo mwanzo ilitaka kujisahau, lakini karudi kwenye rizimu yake, ukaona mechi imetulia kabisa. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa ushindi huu na tunafurahi pia. Na tunaambia wana Yanga ambao hawaji uwanjani kwa sasa hivi wanajima burudani wenyewe. Sisi tunakuja tuna enjoy tu hapa. Yale matokeo yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma yalishapita. Sasa hivi Yanga ameshakaa kwenye rizimu yake ya ushindi. Watu waje wapata burudani. Hii ndio timu ya furaha sasa hivi Afrika. Hakuna timu nyingine ambayo inacheza soka zuri yenye kuvutia kama Yanga Afrika kwa sasa hivi.
Kwako mchezaji bora siku ya leo ni nani?
Clement Mzize na Prince Dube. Hawa ni wachezaji ambao niliwakosa, nilikuwa nimewatengenezea zawadi yao. Niwapa hata 2000 kama zawadi, maana yake balaa alofanya leo wameonyesha soka la Kiafrika linachezwaje. Yaani wameonyesha kabisa wao ni wachezaji wa Champions League. Unajua kuna wachezaji hapo, kuna wachezaji wa mashindano ya kimataifa. Prince Dube na Clement Mzize leo walichokifanya, naamini Afrika mzima imeona. Na hawa ndio wachezaji ghali ghali kwa sasa Afrika kibiashara. Ukiacha majina, wamefanya kazi nzuri sana Mzize. Tunampa
Tumia salamu Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal.
Tuna Ibenge tunamheshimu, ni kocha mkubwa, ana timu nzuri, lakini kwa tunachokitaka sasa hivi atatusamee. Leo tunamwombea ashinde, afuzu na akaa kwenye nafasi ya kuongoza kundi. Baada ya hapo atupishe Yanga Afrika. Hawezi kutuzuia tena kwa soka ile inaonyesha hapa. Alituwahi pale pale tulichokaa vizuri, sasa hivi tuchakaa kwenye lizmo. Yaani sasa hivi kila timu inakuja hawezi kutoka.
Asante na.